Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Mahakama ya Rufaa imekubali hoja za serikali katika rufaa iliyokatwa na Mkurugenzi wa Mashtaka nchini, yaani DPP, na Mwanasheria Mkuu wa serikali wakipinga uamuzi wa Mahakama Kuu ulioruhusu dhamana kwa baadhi ya makosa ya jinai yasiyokuwa na dhamana. Katika uamuzi uliotolewa mahakamani hapo, imeelezwa kwamba kifungu kinachozuia dhamana hakikinzani na katiba. Jopo ambalo limesikiliza shauri hilo katika uamuzi wake limebainisha kwamba kifungu nambari 143 mabano cha 5 a kubwa hadi e kinachobainisha makosa ambayo hayadhaminiki havikinzani na katiba na vinakidhi masharti. Baadhi ya makosa yaliyo katika kifungu hicho ni makosa mauaji, unyang'anyi na uhaini, ugaidi, utakatishaji fedha na kesi ya dawa za kulevya. Makosa mengine ni mtu aliyewahi kufungwa miaka 30 jela ambaye hataweza kupata dhamana, mtu aliyepewa dhamana akashindwa kutekeleza masharti ya dhamana au akaruka dhamana, pale ambapo mtu anatakiwa kukaa ndani kwa ajili ya usalama wake pale ambapo kosa linazidi milioni 10. DPP na mwanasheria mkuu wa serikali walikata rufaa hiyo wakipinga uamuzi wa Mahakama Kuu katika shauri ambalo lilifunguliwa na Dickson Sanga akitaka makosa hayo yawe ya dhamana kwa sababu kifungu kilichokuwa kinazuia kinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huo wa Mahakama Kuu ulitolewa Mei 18 ya kwamba kifungu cha 148 mabano cha 5 na cha sheria ya makosa ya jinai kinakiuka katiba. Katika rufaa yake, DPP na mwanasheria mkuu wa serikali wamedai ya kwamba kifungu hicho hakikiuki katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hoja nyingine ya warufani hao ni kwamba Mahakama Kuu ilikosea kupinga kifungu hicho bila kuzingatia shida zinazoweza kusababishwa katika mfumo mzima wa utawala wa haki za jinai nchini. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa nasi kwenye mitandao yetu, kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.